Alafu sasa kuna hii trend watu wameingia saa hii sana, ladies especially. Trend hii ya unakuta mtu ako married, lakini kati ya hawa watoto wake kuna wale baba yao sio huyu baba mwenye anaishi naye. In short, she's pregnant for another person who is not her husband, yet she is married. So you'll find within her family there is a child who belongs to another man. So there is this case whereby this guy amekuwa akilea mtoto ambaye sio wake, hata alishare the fee structure, the amount of money amespend kwa huyo mtoto, ndio baadaye anagundua mtoto sio wake. You can imagine. Of course he divorced her finally. But now divorce is not an issue. But the issue is, what do you think has happened to this child? Because the child is caught in between these two. It is not the child's fault. What do you think? I mean, just try to imagine what this kid is going through or what kid has gone through. The effect, the scar yenye imewekwa kwa huyu mtoto courtesy of mamake kwenda kutembea nje na kufanya vitu vingine. So guys, it is a trend that now imekuwa common, and it is a wrong and evil, wicked trend. For those of us who love children, this is wrong. This is uncalled for and this is not right. Wewe kama unataka kuwa na mababa wengi, kuwa tu single. Wacha kwenda kukaa ati umeoleka na haujaachana na yule mwanaume mwingine pale nje, bado mnaendelea. Huyu mmekaa na yeye analea mtoto ambaye sio wake, halafu ataanza kutupa huyo mtoto, mtoto amesha bond. Sasa unajua huyu mtoto asipokanseliwa hatakuwa sawa. Hata you guys know that that kid needs to be cancelled. Unfortunately, this is what is happening. So me, I'm wondering, girl children, at what point do you just begin to do something like this, something this evil? Why would you just want to destroy your own children if you really love your children? Because why would you even have a baby kama wewe unatembea tembea huko nje? Because you know you're just going to hurt this child. Yeah? Huu mtoto na mtoto atakuchukia. You know, these are the kind of kids unajua baadaye hata akiwa mkubwa ata contemplate kukuua. Ndio unaonanga wale, "I'll never forgive my mother, I'll never forgive my father, I'll never," and that is not good to be coming out from the mouth of a child. But such children wale wame go through things like this. Girl children, hiyo umalaya, kama mnataka kufanya umalaya, wachana na mambo ya kuoleka. Kaa peke yako kwa nyumba yako, ufanye umalaya venye unataka, zaa na watu 10, 20 vile unataka. Lakini ukiwa umeshaoleka, don't do this, because you never know this man that you have married, what they can do. Some of them would even contemplate killing your child, kidnapping or doing bad things to your child, which is worse or evil. Courtesy of your evil kwanza, your immorality. This is what is happening, guys, and it has to stop. Ama vipi?